All right, check. Welcome to HMG TV.
Najua kabisa ameshatambulisha jina ya TV yetu. Mtangazaji wako anaitwa kwa jina la AKA Burudani. Niko na dada yangu hapa, najua na yeye atatambulisha kwa majina. Dadangu, jambo.
Jambo, habari.
Mzuri, sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rebecca aka Mama D. Yeah.
Mimi kwa upande wangu nimefika hapa kwenye sherehe, sijaalikwa, lakini nimeona kuna shamra shamra ya watu wana densi, nimeona tu akina mama, sijaona akina baba, nimeona akina baba wachache. Sijui hapa hii sherehe inahusiana na nini?
Sherehe ya leo ni sherehe ya wamama. Najua wamama mbele. Yeah.
Sawa, wamama mbele. Sasa wababa nao umewaacha wapi?
Wababa kuhusiana na hiyo ya wababa, unaweza kuulizia baba, mie sio mama, so wamama kwanza ndo wanakuwa mbele kwa kila kitu, ndo maana wameona watie hii sherehe leo.
Unaweza ukaniambia nini zaidi sana kuhusiana na sherehe ya leo?
Sherehe ya leo ni wamama wanapenda wajiunge kwa pamoja, washerekee kwa pamoja. Jua last week najua kama ilikuwa ni Women's Day, sasa bakaona haitakuwa mzuri kila mtu asherekee ye mwenyewe, bakaona batie sherehe ili watu wote basherekee pamoja, wamama wote washerekee pamoja, na wenye wazawadi wapashe wamama wenzie zawadi ya kama hivyo.
Sawa, ndugu mpenzi mtazamaji, kweli najua umesikia dadangu jinsi alivyoongea. Na kingine ambayo nilikuwa napenda niongezee kwa sasa hivi, hii sherehe ilianza kuandaliwa mwezi gani na mwaka gani?
Kuhusiana na vya sherehe, mie naweza kaulizia wamama wahusika zaidi sana, ndo atakupa more, nani watakupashia information, sijui Kiswahili.
Oh, sawa, najua mmemsikia kwa sababu nilimuuliza swali ambayo ilikuwa ngumu kwake, kwa sababu ye kwanza hakuwa anahusiana na kuhusiana na siku na mwezi ambao hii sherehe iliyoandaliwa. Lakini kwa kifupi, kwa sababu wewe umesema hii ni sherehe ya kina mama, kwa nini sasa hawakualika wakina baba? Kwa nini?
Cha kwanza sherehe za mingi we wanakuwa na onekana kwa ni bamama baba mingi awakina juzisha sana ba masherehe, so ndo maana baba mingi abakufika, balifika ni bale banajisikia, yeah, lakini aliko ilikuwa aliko kwa watu wote, yani ilikuwa huyu mama wa mama anaalika familia yake na mwingine hivyo na hivyo. Sasa balifika balisikia kufika, so yeah.
Oh, sawa kabisa. Kuna taarifa fulani ambayo nilipata hapa Ohio Dayton, eti kuna vikundi viwili wa kina mama. Sijui hapo unaweza ukaniambia kitu gani zaidi sana kuhusiana na hiyo, kwa sababu yani wamama ni wamama, unaona. Sasa hiyo group yani wametawanyika group mbili, sijui hao wamama unaweza ukawaambia kitu gani, unaweza ukawashauria nini?
Cha kwanza nitasema asante kwa kuulizia hiyo swali. Mie ni mama lakini si you know how gisi niko, oh my God. Ni swali ngumu sana kwa mie kujibia kama fille. Yeah. So okay, nitasema mie kwa kushauria wamama wote ni mama wa Kongomani. Basha balikuwa kundi moja pa Dayton, lakini nishangaa kuona sherehe inakuya bamama wanasema eti esi hatuwezi enda, sherehe sio yetu, ni ya bama bengine. Ke napenda ni bashaurie bamama ka bamama. Sie ndo new generation, amutufunzi kitu. Inabidi mukae chini bamama kama bamama muongele kuhusu kikitu. Juu ya nini munajibagua, munajikata? Bamama sijui kama bako naita ba mama de valeur, bengine kama ni bamama ba wapi sijui. Mwe wote mnaishi state moja. Ingekuwa vizuri mujiunde fasi moya, mwikale mukue kundi moya kama gisi mlikuwa mbele. Ndio nilikuwa hata nibambie tu hivyo. Asante sana.
Sawa, najua mmemsikia huyu ni mama, lakini sijui wewe uko katika kundi gani na wakati wewe ni mama wa.
Mie siko kundi hata moja, kwa huko mama yangu ndo kwenye niko, cause mie ni mama nazalia kwetu, so sikwaki mkundi ya bamama, so ya ndo hivyo.
Sawa, unasema mama yako yani uko upande wa kwenye kuko mama yako, sijui mama yako yuko kwenye group gani, hii ambayo iko na sherehe kwa sasa hivi au ni nyingine?
Mamangu ako kusherehe yenye itwa Babondo. Sio hii yenye ko na pari leo. Mamangu haiko hapa kwa hii groupe, lakini alialikwa na mimi nikaona hata nikie naye, so ya ndio hiyo.
Sawa, najua tumefika kipindi chetu cha mwisho, lakini asante sana mtazamaji wangu na kamera wangu pale, lakini sijajua jina la kamera wangu pale, sijui anaweza akaniambia hata jina yake naye pale, sijui unaitwa nani kijana wa kamera wangu.
Okay.